Hivyo unavyovitetea wewe havimo. Kwa hiyo kwanza tumeshafahamu sunna ni nini. Bid'a ni jambo lolote. Sasa ukifahamu sasa, bid'a ni jambo lolote lililozushwa katika dini, jambo ambalo sababu ya kufanyika kwake katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuweko sababu hiyo, na wala hakukuwa na kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifundisha jambo hilo, kwa maana hakulifanya wala hakulisema wala masahaba hawakulifanya ili yeye alikubali. Ni jambo sababu yake ya kufanyika ilikuweko na hakukuwa na kizuizi chenye kumzuia, kisha likaja likafanyika jambo hilo baada yake. Wala wachuoni wanalizingatia jambo hilo kuwa ni uzushi. Ukilifanya itakuwa wewe umezusha katika dini. Nitakupigieni mifano. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam hakukuwa kukiadhiniwa kwa ajili ya swala yoyote ile isipokuwa swala tano peke yake. Salatu dhuhri kuna adhana, salatu al-asri kuna adhana, al-maghribi kadhalika, al-isha kadhalika, na subhi. Na asubuhi kuna adhana mbili. Katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna adhana ya Ibn Ummi Maktum na kuna adhana ya Bilal. Ibn Ummi Maktum kana yuadhin bil-layl. Kwa hiyo adhana zilikuwa ni kwa ajili ya swala za faradhi tu, kuwaita watu na kuwatambulisha wakati umefika. Sasa watu waliswali katika wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam swala za Eid. Katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam watu waliswali swala za kusuf, watu waliswali swala za janaza, swala za kuomba mvua, lakini ni swala za kuwakusanya watu. Watu watakiwa wakusanyike. Palihitajika adhana ili watu wajue kwamba wanakusanyika msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuadhini, na hakukuwa na kizuizi chochote cha kumzuia asiadhini isipokuwa sio utaratibu tu. Sasa hivi leo akijitokeza mtu kwa kuwa ajua sana, ana ghera na uchungu sana na huu Uislamu, akasema bana, mimi naona kwa maslahi tuweke adhana kwa ajili ya swala ya Eid, siku ya Eid al-Fitri kuadhiniwe, au katika Eid al-Adha muadhini aadhini, mimi naona hivyo. Alafu kweli akapanda mtu katika mimbari au katika, akaenda pale akafungua mic, mukabbir saut, akaanza kuadhini Allahu Akbar Allah. Vipi wewe, mbona waadhini? Aseme kwani adhana haramu? Adhana ni khairi, kuna Allahu Akbar Allahu Akbar, wewe wapinga Allahu Akbar, sio? Sisi tunaona kwamba hili ni jambo la khairi. Mtume swalla salam hakukataza, na maadamu Mtume hakukataza na hii ni khairi, basi tufanye tu. Mmenielewa? Mimi nitaoniuliza swali, adhana ni khairi au si khairi? Khairi ikiwa mahala pake. Hakuna anayesema kwamba adhana si khairi, ila itakapowekwa mahali ambapo si pake alipofundisha Mtume swalla sallam, hiyo adhana itakuwa haifai. Ndio ile inaitwa albid'atu. Kwa nini? Kwa sababu ni jambo ambalo hakulifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakulifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sababu ya kulifundisha ilikuweko, sababu ya kulifanya ilikuweko, na hakukuwa na kizuizi. Hakufanya yeye wala hakufanya masahaba. Ukaja wewe katika akhiri zaman huko, ukaja na fikra yako, ukaona uliweke ile kwa fikra yako tu, utaambiwa umefanya bid'a. Sasa ukasema kwamba sasa tuangalie, kwani hii adhana inapingana na misingi ya dini? Kwa sababu bid'a ni ile ambayo inapingana na misingi ya dini, ulifanya wajua sana. Sasa mimi nataka kukuuliza, adhana yapingana vipi na misingi ya dini? Tukitumia akili tu, Ya kawaida, fitra, mwitaje nyinyi mlikwenda shule, common sense, sio kawaida, yani ile fitra tu tukatumia, yapingana vipi? Adhana na dini vyapingana vipi? Nani anaweza kueleza kwamba labda kuna mgongano gani? Ukileta adhana dini itakuwa ishaharibika. Kwa akili yako unaweza kuona kwamba ni jambo ambalo halina mgongano na dini, lakini mgongano upo. Upo vipi? Kwa sababu umeleta jambo ambalo halikufunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au umelichukua jambo umeliweka mahali ambapo sio pake, na ukifanya hivyo utaharibu dini. Na dini na sheria za mitume waliotangulia ziliharibiwa kwa sababu ya utashi wa watu. Waliweka baadhi ya mambo kwa utashi wao, wakaona kwamba ni mazuri, wakawakhalifu mitume wao. Ikiwa lillahi alhamdu, katika umma wa Muhammad una khasija na una mumayizat, wamepatikana watu ambao ukiweka jambo tu tayari watakupinga kwamba ili hapana, weka pembeni, si katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tumefahamu jambo lolote ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya au hakulifunza na sababu ilikuweko na wala hakukuwa na kizuizi kuja kulifanya baada ya kuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, inahesabika kwamba hilo unalolifanya ni bid'a